Kwa nini Habili sadaka yake inapata kibali? Je, sadaka uliyoiandaa kwenye moyo wako una amani nayo? Imekamilika? Imekuja kwa wakati? Imetoka katika chanzo gani? Una amani moyoni mwako na sadaka yako uliyoiandaa, au bado una sababu za kumwambia Mungu, subiri kwanza nitoe hiki kingine siku nyingine? Neno la Mungu linatoka katika Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali. Sadaka ya Kaini ilikuwa ni ya mazao ya ardhi. Biblia haijasema ni ya kwanza. Biblia haijasema kama ni mahindi yale yaliyokuwa makubwa makubwa. Biblia haijasema wazi kwamba hayo mazao ya ardhi inawezekana ni yale ya mwisho aliyofuata kuokota okota ndo akapeleka kwa Bwana. Lakini imeweka wazi kwa sadaka ya Habili ambayo ilipata kibali. Akaleta wazao wa kwanza wa sehemu, tena sehemu zilizonona za wanyama. Kwa hiyo kama ni mahindi yale ambayo ni safi, mbegu inaiona bora, wewe mwenyewe ukiitesti unasema huu unga ni mzuri, mpelekee Bwana, utapata kibali. Kama ni pesa yako, ni mavuno yako, ni faida yako umeipata, usisubiri. Watu wanakuwa na maswali mengi kwa habari ya somo la fungu la kumi. Je, sasa nikipata nataka nikazungushe tena ili nipate faida. Anayekupa faida ni nani? Aliyekupa akili hiyo ni nani? Aliyekupa ufahamu ni nani? Anayekupa kibali akawaleta wateja ni nani? Si ni huyo huyo Mungu ambaye amekupa mtaji. Kwa hiyo usiogope kutoa sehemu ya kumi ya faida yako, utapata hasara, lakini hautazidi sana kama utamwibia Mungu. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali. Kitu kizuri cha sehemu yako hicho Mungu anakiangalia, anaangalia moyo wako. Kwa nini Mungu anamuomba Ibrahimu atoe mtoto wake wa kwanza? Kwa nini Ibrahimu anaelekezwa kwenye Mwanzo sura ya 15 atoe tena ndama na nini na njiwa na vitu gani, atoe aandae sadaka, kwa sababu tu Mungu ameulizwa kwamba itakuwaje kwa habari ya mbaraka wangu, maana mimi sina mrithi na ninaenda peke yangu. Mwanzo sura ya 14. Sadaka yako unayoitoa ina majibu ya baadaye yako, ina majibu ya maswali yako. Lakini ni sadaka gani? Umesikia kwa nani? Sadaka hiyo unaipeleka wapi? Maeneo gani? Mungu amekuelekeza nini katika hicho ulichokiandaa? Fata maelekezo, sikiliza sauti ya Mungu. Msukumo wako wa ndani, nani amekuelekeza? Unasukumwa nini kufanya hicho kitu unachotaka kufanya, kutoa sadaka? Usione tu watu wanaomba bahasha na wewe ukanyanyua mkono, unaweka vitu tu vingine, hata risiti za mabasi watu wanaweka eti kwa sababu tu aonekane na yeye ameingia kwenye foleni. Unamdhihaki Mungu. Na unapokosa kibali, mabaya yanakufuatia. Tunaona Kaini hapa anamuua ndugu yake, lakini damu ya mtakatifu wa Mungu inaanza kumlilia. Kwa hiyo tusitengeneze machungu na wivu ndani ya nyumba ya Mungu baada ya kuona wengine wanabarikiwa. Unaingiwa na wivu wa kuanza kuwa unanena namna mbalimbali na kuanza kutapatapa kwa sababu hutendi kama Mungu anavyoelekeza. Fanya kila kitu kwa wakati wake na kitu sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi.